Alhamdulillahi qail innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tathhira. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa maulana Muhammad alladhi qala adhkurukum Allah fi ahli baiti faraja'a thalath wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Mheshimiwa Sahibul Maqam Sharif Jaafar bin Said Muhammad bin Sharif Said Albidh, Mheshimiwa shekhe wetu wa mkoa huu wa Tabora, shekhe wetu Sheikh Ibrahim Mavumbi, Mheshimiwa shekhe wetu wa wilaya hii Sheikh Ramadhan, Mheshimiwa mwalimu wetu Sheikh Muhammad Bega, shekhe wetu mwenyeji na imamu mkuu na mwenyekiti wa maimamu mkoa wa Tabora Sheikh Shaaban, kakaangu Sheikh Ali Kondela, wakuu wa taasisi mbalimbali, Sheikh Kaite, shekhe wangu mwenye shekhe wa Iswat ambaye tumetoka kule msikitini kwake, wazee wangu mashekhe wa wilaya mliopo kwa nafasi zenu, wakuu wa taasisi mbalimbali, wanaharakati mbalimbali, waumini wame kwa wake, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza naomba kwa unyenyekevu na kwa haraka haraka nitoe shukrani za dhati kwa kamati ya maandalizi ya ujio wa Said Jaafar bin Said Muhammad bin Sheikh Said Albidh wakiongozwa na Sheikh Mbega, lakini shekhe wetu wa wilaya Sheikh Ramadhani, Sheikh Alkondea na kamati nzima ile iliyoandaa. Nawashukuru kwa mambo mengi, mojawapo ni mapenzi yao kwangu. Hakukuwa na sababu yoyote ya mimi kusimama kusalimia, na kwanza mwenyewe huwa sipendi akiwepo Sharifu mimi kusema chochote. Kwa hiyo wala hakukuwa na sababu, lakini mapenzi kwamba haiwezekani ndugu yetu katoka mbali kaja kutuunga mkono, basi na wamekutana na Waislamu, basi awasalimie hata kwa neno moja. Nawashukuruni sana kwa hisani hiyo, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Lakini shukrani zangu za pili ni kwa yeye Shekhe wa mkoa ambaye kwa kawaida sisi kwenye baraza kule tumewekeana hadi utaratibu kwamba hata nikija Tabora lazima nimpe taarifa, na tumefundishwa na Uislamu, wa atul buyuta min abwabiha. Kwa hiyo namjulisha, na yeye anao usaidizi wa aina mbalimbali atakayotoa kwangu, na akikosa yeye nitamwambia katibu. Basi nitumie nafasi hii Shekhe kukushukuru sana. Lakini niwashukuru wana Tabora kwa ujumla wenu, viongozi wote kwa namna mlivyoshikamana. Nawashukuru sana kwa sababu mnaendelea kudarasisha umma, mnaendelea kuidarasisha Tanzania, kwa sababu kilichokosekana kwa Waislamu mahala pengi ni umoja na mshikamano. Na hatuna sababu ya kuwa maskini Waislamu, kuwa katika hali duni kama tulizonazo baadhi yetu. Hatuna sababu kama tutaamua kushikamana. Nakumbuka wenye vita vile vya Yarmouk, wale watu wa Yarmouk waliulizwa walipovamiwa na Khalid bin Walid. Khalid bin Walid akauliza, asema kwa nini nyewe kawaida yenu mlikuwa mnashinda kila vita isipokuwa hii ambayo nimeiongoza mimi Khalid bin Walid? Wakamwambia, ya sisi bwana, utaratibu wetu hapa, ushindi wetu ulitokana na jambo moja tu au mawili. La kwanza, kunna najtamiu wala natafarraq. Sababu ya mafanikio unayoyaona ni sisi tulikuwa tunashikamana, sisi ni wamoja, hatukuachana, tulisameheana inapotokea matatizo, hatukuendekeza kudhaniana vibaya, tuliishi kama watoto wa baba na mama, wala natafarraq, wala hatukufarakana. Na hivyo ndio anavyotufundisha Mola wetu katika aya nyingine, anasema wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, msizozane nyinyi, msizozane, mtadhoofika, na mkidhoofika nguvu yenu itaondoka. Katika mikoa ambayo unaweza ukasema ni jamvi la Uislamu, mmoja wao ni Tabora. Waislamu Tabora ni majority. Kitendo hichi anachokiongoza shekhe wetu wa mkoa Sheikh Ibrahim Mavumbi, na hii mwenyekiti wetu wa umoja wa taasisi Katibu wetu na viongozi wote tunatakiwa tukiunge mkono na tuombe Mungu. Na ikikupendeza Sharifu, nilikuwa naomba kabla hujaondoka, hawa wazee hawa, hii kamati ya umoja wa taasisi na shekhe wa mkoa, mpate picha nzuri ya pamoja, kwa sababu mimi naitazama ziara ya Sharifu mwaka huu Tabora, mimi naiona kama yaumul fathi. Said, umekuja kufanya fathi. Hii ni fathi nyingine. Mwenyezi Mungu akubarikie, umeendelea kutuunganisha na Mwenyezi Mungu awabarikie viongozi wetu. Nimeambiwa niseme kidogo sana, kidogo sana kwa sababu ya muda, na mmesikia ratiba hiyo inayokwenda. Nachotaka kusema mimi kwa haraka haraka, Said, tunakushukuru kwa sababu umeendeleza ada, na wenyewe wanasema qat'ul ada adawa, kuikata ada ni uadui. Nakumbuka mimi, tunakuja hapa na Sayyid Muhammad Sharif Said, Sayyid Muhammad bin Sharif Said al-Bidh, tunatokea Kigoma. Tukifika hapa Sayyid anapokelewa kina Sheikh Shaaban, kina Sheikh Ali Kondela. Kwa hiyo unaona kwamba, na ninakumbuka hata siku moja tumefika hapa Ijumaa. Tulipofika Ijumaa, Said akauliza, hotuba hapa ya Kiarabu ya Kiswahili? Akaambia Sheikh, hapa tunapiga Kiswahili. Sasa basi mimi nitaswali ya dhuhuri. Sasa usiswali, fanya unavyotaka habibi. Nikachaguliwa mimi. Siku hizi mambo ya mitandao yalikuwa hamna. Ingekuwepo na mimi mngeniona ninavyomwaga vitu hapa. Nikachaguliwa mimi na Said, nikaambia Hassan, andika haraka haraka hotuba. Nikaandika, nikampelekea, akaitazama, sasa toa. Kwa hiyo nikatoa hotuba. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa sababu mmeendeleza mapenzi yale ya mzee Said. Hapo ukiwepo maana yake unakuja nyumbani kwako, wala we si mgeni. Kina Sheikh Shabani hao ni watu wako. Lakini hawa mimi pia ndugu zangu. Hapa alikuwepo Sheikh Isa hapa. Katika wale vijana waliokuwepo, mmoja ni mwanafunzi wa mzee wangu, mjomba wangu Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke ambaye alikuwa hapa Nzega. Lakini kubwa zaidi ninalotaka kuambia wana Tabora kwa ujumla, tumelamba bingo. Tumelamba bingo kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema innama yuridu Allah, innama kwa hakika, innama ilivyo, innama si jinginelo, yuridu Allah, anataka Mwenyezi Mungu, liyudhhiba ankum rijsa, akuondoleeni machafu, akuondoleeni uchafu, wayutahhirakum tathira, na akusafisheni. Innama yuridu Allah liyudhhiba ankum rijsa ahla albaiti. Yani ndani ya Qur'ani iko aya nzima Mwenyezi Mungu anawaelezea watu wa nyumba ya Mtume, ahla albaiti rasulillah, watu wa nyumba ya nani? Ya Mtume. Sasa mtu anasema eti watu wa nyumba ya Mtume waliisha. Hii aya ni mansukhu. Hii aya haina kazi tena. Wataishaje na Qur'ani imewaeleza? Msikie Imamu Shafi'i, namaliza. Anasema ya ahla baiti rasulillah hubbukum fardhun min Allahi fil Qur'ani anzala kafakum min azimi alqadr annakum man lam yusalli alaykum la salata la. Imamuna Shafi'i anasema ya ahla baiti rasulillah, enyi watu wa nyumba ya Mtume. Imamu Shafi'i ndio anaeleza. Sasa wewe umesoma zako Mgaraganza, umesoma sijui Kilinjiko, umesoma Katoro, umesoma Kigwe. Huyu anayesema maneno haya ni al-Imamu Muhammad bin Idrisa al-Shafi'i al-Quraishi. Anasema ya ahla baiti rasulillah, enyi watu wa nyumba ya Mtume, nyinyi kina Said Jafar, nyie hubukum fardhu, kuwapenda nyinyi ni lazima. Fardhu min Allahi fil Qur'ani anzala, ni lazima na ni jambo ambalo limekuja ndani ya Qur'ani, limeshuka. Anasema kafakum min adhimi alqadri, inatosha, imewatosheni nyinyi kuwa na cheo na vyeo na nafasi iliyo kubwa. Anasema nyinyi innakum annakum man lam yusalli alaykum, kwa hakika ilivyo nyinyi alibeti rasulillah, yoyote ambaye hatowasalia nyinyi la salata lahu, hana swala. Kwa nini nasema haya? Nasema haya kwa sababu unajua dunia tumekuwa tunachanganywa. Kila mtu anapenda awe na fahari, kila mtu awe na taadhima. Ni kweli Mungu amesema walaqad karramna bani Adam. Kwa hiyo mwanadamu yote mheshimiwa, lakini sio uheshimiwa hata wa kuchukua nafasi za watu.
Kinachotuletea shida wakati mwingine ni asiyekuwa yeye akajifanya yeye. Chukua hiyo, asiyekuwa yeye akajifanya yeye. We sio sharifu, we sio alibeti. Na usharifu ndugu zangu sio elimu. Mtu anaweza kuwa na elimu kocho kocho, lakini sio sharifu. Kuna masharifu hawajui chochote, hawana ilmu. Wala sharifu sio kuswali sana. Sharifu ni nasab. Na ikishakuwa sharifu ni nasab, yule sharifu ambaye ni alibeti akisoma huwezi kumfikia. Sharifu akisoma wewe huwezi kumfikia, kwa sababu hiyo ndio kazi ya kwao, kazi ya baba yao. Ndio hii kazi anaifanya Said Jafar. Wewe huwezi, ukitaka kujipima naye unakufa. Muulize hapa, ametoka alikotoka. Nzega kaingia tarehe ngapi bwana? Alipoingia akafanya kazi mpaka saa 5 usiku. Ameamka alfajiri kafanya kazi mpaka tunamrudisha pale hotelini saa ngapi? Saa 8. Jana kaingia hapa tumempiga jaramba Sheikh Mavumbi huyu. Na yuko masharifu huwa anachanganyikiwa na ushehe wa mkoa na uweka zake pembeni. Tumempiga jaramba mpaka saa ngapi Sheikh? Saa 4 usiku kwenda saa 5. Leo tuko naye hapa. Toka tumemtoa ndani hajarudi ndani. Shekhe gani anaweza? Shekhe huyu yeye anasomesha Madrasa Sabiqi kule Malindi, lakini anazo darasa za misikitini, ana ada za kwenda misikitini kufanya darasa, ana ziara, ana shughuli za maulidi na zote anazifanya. Kila mwaka anakuja Tanzania zaidi ya mara 5. Na hapa nisahihishe pale nilisema kuna migration aliyofanya adabu mbaya kwa sio migration, aliyefanya adabu mbaya ni minna mikatika sisi. Yani akatokea shekhe mmoja akapiga simu migration, eti kuna ugeni hapa hatujui, kuna ugeni hapa hatuufahamu. Mimi nikasema huyo ni shekhe kweli au shehena huyo? Unamchezea Alibeti wewe? Said Jafari huyu watu wanachukia nikieleza, naeleza haya ili watu wajue. Maana inawezekana kuna mtu anakaa hapa hamjui ni nani. Wala kuwa sharifu sio Uarabu. Unaweza kuwa Mwarabu na sio sharifu. Unaweza kuwa Muhindi sio sharifu. Usharifu ni nasabu. Nasabu yako imetoka kwa nani, kwa nani, kwa nani mpaka inafika kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi hapa ninasimama hapa nikijinasibu nitasema mimi naitwa Hassan Musa Hanzuruni Wilonja Bitukenja Ntenjwa Biranga Langanya Losoe. Humu kuna nyani zaidi ya 40, yani wala nyani zaidi ya 40. Lakini huyu mzee wa kazi huyu ukimwambia taja jina lako, kila atakayetaja utasema radhiallahu anhu, radhiallahu anhu, radhiallahu anhu. Alibeiti Rasulillah, tena msafi msafi. Na mtu jamani anatoka kwa mzazi, amelelewa, amezaliwa na mtu. Sheikh Shabani anajua Said Muhammad al-Bidhi ni mtu rajulun, dunia inamfahamu baba yake. Bahari al-Muhit. Sheikh anasema Said Muhammad al-Bidhi akifika hapa akikuta darasa pale ulipoanzia, ukimwambia Said tusome, hawezi kutoa mawaidha mapya, atashika ulipoanzia. Katika ziara zetu kuna sehemu tulienda, siwezi kuitaja kwa heshima, tukakuta kuna tafsiri ya Qurani. Yule shekhe bila adabu akasema, shekhe amefika mgeni, lakini acha tafsiri kwanza kidogo. Si unajua si mashekhe tena mikogo, ngoja nitafsiri kidogo na mgeni wetu astafidi. Ustadhi anamsikiliza tu, akaishika aya akafasiri kama aya mbili hivi. Sasa ustadhi, tuendelee. Subhanallah, alijuta juto la Firauni, kwa sababu ilifasiriwa ile aya mara ya kwanza, ikarudiwa mara ya pili, ikarudi mara ya tatu, alafu kikashikwa kile kitabu alichokuwa anakisoma, akaambiwa hichi kitabu alitunga fulani na alikuwa na umri fulani, na wakati wa kutunga alikuwa amezaa mtoto, mtoto huyu aliitwa fulani, na huyu mtoto alikuja akatunga kitabu fulani, na nasaba huyu akataja mama yake, kile kitabu kikaelezwa mpaka watu wakasimama kwa wanashangilia. Sio mchezo bwana. Tunapopata hizi bahati za kutembelewa na wanazuoni, mimi nasema Tabora imefunguka. Kuna baadhi ya miji imelaaniwa kwa kudharau mashehe, kwa kudharau masharifu, kwa kudharau alibeti. Leo Tabora mmenawirika. Sheikh Mavumbi, tunakupongeza kwa kuifanya ziara ya Habibi imekuwa ziara nuru, ziara iliyotukusika, ziara ambayo imetononeka, ziara ambayo kwa kweli kamati tunawapongezeni sana, mmefanya ziara nzuri sana. Hapa nilipo mimi napigiwa simu Kigoma, Shekhe, vipi wana, mbona Sharifu sasa hakufika huku? Ni nini shekhe? Ni namna walivyoona jinsi ulivyoipamba hadhara. Mashekhe, jinsi mlivyoipamba hadhara. Na nataka niwaambie la mwisho, Saidi kwenda sehemu labda mkatae nyie, kawaida yake toka kwa baba yake, akianzisha jambo halikati. Kwa Sheikh Ramadhani Shembega, kazi kwenu. Hizi tarehe Saidi kishazitia kwenye ratiba. Hata mimi nimemwambia habari ya Kigoma, maana ilikuwa si nyewe mmepata neema hii kutoka kwenye ziara za Kigoma, lakini namwambia sasa tutakuwa tunapita hapa, tukitoka hapa sasa tutakwenda Kigoma. Sallallahu ala Muhammad. Maana mmefanyaje? Mmepindua. Msoleni Mtume. Mmefanyaje? Najubilati alqulubi ala hubbi man ahsana wa bughdha ala man asaa ile. Kwa mimi niombe radhi, tungekuwa na muda tungesema mengi, na mimi huwa napenda nikipewa nafasi nieleze manaqib ya Said Muhammad al-Bidhi, kwa sababu namjua ni mzee wangu, japokuwa nimekutana naye kama miaka 3 au 5, lakini nilisafiri naye nikakaa naye. Sasa upenda niwaeleze wenzangu, kuna mtu anadharau maji haya. Said Muhammad bin Shaf Said al-Bidhi, tuko Kigoma siku moja tumekaa, kaja mama mmoja, tunataka kutoka, yani Said anataka kutoka, yule mama amekuja, ana mimba imekaa tumboni miaka 4. Ana mimba imekaa tumboni miaka mingapi ndugu zangu? Kafika pale, nimesikia kuna sharifu, nataka mje mniombee dua, nipelekeni akaniombee dua, mimi nimekaa na ujauzito miaka 4. Sasa tutafanyaje? Mimba miaka 4, ustadhi ndio ataomba dua. Tukampeleka, ustadhi ametuleta maji. Kachukuliwa maji akasoma, akapewa anakunywa. Kwa anayejua Kigoma ilikuwa saa 4 asubuhi. Tukaingia kwenye gari tunaondoka. Tunafika eneo linaloitwa Mwandiga, kona ya Mwandiga, sasa unakwenda zako hivi. Tunapigiwa simu na ndugu yangu anaitwa Alhaji Hussein. Asa shekhe, yule mama anajifungua. Yule mama anafanyaje? Anajifungua. Ikabidi waitwe kina bibi pale na nini, kajifungua. Masharifu hawa. Sasa wewe ukikaa unabeza unachelewa, shauri yako. Lakini watu wajanja wanagaragara miguuni mwao, watu waerevu wanaanguka miguuni mwao. Alibeti haiwezi kuwa sawa na mimi hata kidogo. Alibeti, mtu wa nyumba ya Mtume, hawezi kuwa sawa na mtu mwingine, na hasa akiishika dini. Na tumeambiwa hata yule ambaye hana dini usimdharau, kwa sababu ni damu ya Mtume. Basi niishie hapa na niwaombe msamaha pale nilipozidisha, na kumwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie mapenzi ya kuwapenda Alibeti. Mungu azidishe mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume, na Mungu azidishe mapenzi ya kuwapenda hawa mashehe zetu. Mwenyezi Mungu atubarikie sote. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado nifanye kazi ya pili ambayo ni kumleta kwenu shekhe wetu wa mkoa wa Tabora, Sheikh Ibrahim bin Mavumbi. Karibu, tafadhali.